Okay, kwa hiyo tunapomtaja Makwae hasa, yeye ni mwalimu hususan katika mambo ya kimungu.
Ya mwalimu wa neno la Mungu, ingawaje naongea vitu vingi na kwenye jamii na nini, lakini identity ya ualimu imetokea kwenye kufundisha neno la Mungu.
Okay.
Yeah.
Tunaweza tukapata historia yako hasa ama safari yako katika huduma hii au katika kitengo hiki cha walimu.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida ambapo mtu au kijana au mtoto anapokuwa anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi sana hapo shule ya msingi na sekondari hapo mwanzoni. Na nilikuwa nachora, nacheza mpira, naimba, nafanya vizuri darasani. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi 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 mno. Lakini mwaka 2006 ndipo ambapo jina mwalimu likaanza, na nilikuwa kidato cha tatu by then.
Okay. Wow.
Kwa tulianza kuniita wa mwalimu kwenye fellowship ambao nilikuwa na abudu pale shuleni. Nimesoma Minaki High School, Minaki Boys, Minaki Sekondari.
Okay.
Na jinsi ambavyo nilikuwa nikihudumu kwenye ibada zetu, tulikuwa na ibada shuleni pale kila siku, kila siku, yani 7 a week, saa 1 mpaka saa 2 kila siku. Kwa hiyo tulikuwa tuna hudumu mara nyingi ni sisi wenyewe wanafunzi, kasoro zile ratiba za Jumanne tulikuwa na kipindi cha dini saa baada ya chai saa 4:30 mpaka saa 6. Hivyo ndio walikuwa wanakuja wachungaji walezi na walimu wengine, lakini ibada zetu za jioni mara nyingi tulikuwa tunahudumu sisi wenyewe, mara chache sana ambao walikuwa wanakuja watu wengine kwa sababu zilikuwa ni usiku. Kupitia hizo nilikuwa nafundisha. Kwa hiyo nikipata, ikiwa nimeombwa na mwenyekiti wangu au katibu wangu kutoa neno, mimi nafundisha. Kwa hiyo namna yangu ya uwasilishaji ikani identify kwa watu kwamba mwalimu. Kwa hiyo jina mwalimu ndo lilitokea hapo, sio kwamba mimi niliamua kuita mwalimu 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 mwalimu, no, ila lilitoka hapo. Na kuanzia hapo pia nilikuwa nafanya vitu vingi kipindi hiko, naimba, nipo kwenye praise team ya mkoa wa Dar es Salaam, Kasfeta, Pwani, Dar es Salaam, nilikuwa ni Dar es Salaam na Pwani by then, sababu Minaki iko Minaki, ipo Pwani. Nilikuwa naimba, nafanya hivyo, na wengi walinitambua kwa sababu ya kuimba, kuongoza kwenye praise team ya mkoa na hivyo. Lakini taratibu nikaanza hiyo kufundisha kama nilivyosema, naandaa, nimeanza kuandika kabla ya kuanza kufundisha.
Okay.
Ya, mimi nimeandika vitabu, ni mwandishi pia. Ila kati ya kufundisha na kuandika nimeanza kuandika. Nilikuwa naandika tu, naweka vitu vyangu, kama ni masomo naandika na hifadhi hivyo. Kwa hiyo ikitokea nimepata bahati nachukua moja article nafundisha, napanga hiyo. Kuanzia hapo ndipo ambapo jina sasa hiyo 2006 ndo likaanza kuitwa mwalimu. Nakumbuka nimeenda sehemu nyingi, shule nyingi za sekondari by then nikiwa mwanafunzi, lakini naenda kufundisha shule zingine, Manalmango kule Kisarawe Junior na sehemu kama hizo za Kisarawe.
Okay. Oh, moja ya shughuli ambazo sasa unajihusisha nazo katika huo walimu, kwa sababu walimu pia kama ulivyosema unawasilisha kwa njia mbalimbali. Unaweza ukaongea, lakini vile vile unaweza ukaandika. Pengine tupate rekodi ya vitabu ambavyo umeandika mpaka sasa.
Kwenye uandishi kama nilivyosema nilianza kuandika na title yangu ya kwanza ya kitabu niliipata 2006.
Okay.
Kipindi hicho naanza kuitwa mwalimu. Mwanzoni nilikuwa najua nitaandika riwaya kwa sababu mtu aloni influence kuandika, mimi ni mwandishi wa riwaya. Ndio aloni influence kuandika, kwa hiyo nilikuwa napenda na nikawa naandika hadithi sana kwenye bao za shule za wanafunzi zile, anatumia sana sana mashairi na nini kuandika story kadhaa hivyo.
Sawa.
Kwa 2006 nikapata title yangu ya kwanza kabisa inaitwa Uhusiano wa Mtu na Mungu, ambacho nikaja kukitoa 2012.
Yes. Okay.
Ndio ikawa kitabu changu, kazi yangu ya kwanza ikaingia mikononi mwa watu, wanasema ikaingia sokoni 2012.
Sawa sawa.
Then 2013 nikatoa kitabu cha pili inaitwa Msafiri na Mpitaji. Alafu ikafuata kazi ya tatu ilikuwa Kuwa ni Kufanya.
Sawa.
Kuwa ni Kufanya ambao ndio wengi wameijua sana kwa sababu ya Kuwa ni Kufanya, To Be is to Do.
Moja ya kitabu maarufu. Yeah.
Alafu baada hapo Uhusiano wa Mtu na Mungu ni kitabu cha kiroho spiritual, sababu ndani nimeita spiritual sio kwa sababu vingine sio spiritual, kwa sababu kuna Mathayo, Yohana, nini hivyo ya na Msafiri na Mpitaji ni spiritual type of book.
Sawa. Yes, yes. Okay.
Alafu Kuwa ni Kufanya ni inspirational, motivational, ni hamasa.
Okay.
Namsaidia mtu kwamba ili uwe lazima ufanye.
Sawa sawa.
Alafu kazi yangu ya nne ni riwaya.
Okay.
Inaitwa Kalamu ya Mwandishi, nimeandika riwaya Kalamu ya Mwandishi. Nikarudi kule mtu aloni inspire kuandika, ikabidi tu niandike No Way Out, nikaandika riwaya inaitwa Kalamu ya Mwandishi, ni one of vitabu pia kimependwa sana.
Okay.
Alafu kuna kazi nimefanya na Rafa Ririela, ni mchungaji wa vijana Dodoma.
Oh, yes, yes.
Inaitwa Maisha Nyuma ya Pazia.
Okay.
Nafikiri pia punde tu watu watakuwa wameishika mikononi mwao. Lakini kuna ambavyo nimeviandika bado havijatoka, vishakamilika. Ni just printing, yani kuenda hivyo, lakini vishakamilika.
Sawa sawa.
Yenyewe inaitwa Hekaya za Hekima. Kuna series nataka kuiandika ya Hekaya za Hekima, hekaya kama vile ambavyo hekaya za Abunuwasi, hekaya za Abulicheka, hekaya hivyo kona hizo hekaya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hekaya yangu ya kwanza ambayo nimeiandika inaitwa Babu Juu ya Kigoda. Kwa hiyo ni matter of time tu ya kukitoa, lakini kiko tayari. Hekaya ya pili, Hekaya za Hekima, Babu Juu ya Kigoda. Na Hekaya ya Hekima ni main title, alafu subtitle na nabeba kitabu Babu Juu ya Kigoda.
Sawa.
Alafu inafuata hekaya nyingine niloandika ni Hekaya za Hekima, Hekima Upenuni, ndio subtitle yake, Hekima Upenuni.
Okay.
Hizo mbili ziko tayari, ni just matter ya kutoa. Bado kuna hekaya kama mbili nimaliza. Nataka niwe na hekaya hizo nne, hizo series, Hekaya za Hekima, Hekaya za Hekima namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kwa namba 1 ndio hiyo tayari, iko tayari.
Mm.
Babu Juu ya Kigoda. Namba 2 inaitwa Hekima Upenuni, namba 3 itakuwa Mwalimu Baoni, namba 4 itakuwa Bibi Jamvini.
Wow.
Kwa alafu pia nimeandika kitabu kingine ambacho kimetoka mwezi wa 9, ingawaje chenyewe tumeandika na wawili pia, nimeandika na rafiki yangu anaitwa Shemeji Melayeki, na tumeandika biography, tumeandika historia ya New Life Band, kwa kinaitwa Sauti Zetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumekiandika hivyo na wanakiuza, kinapatikana kwao hivyo, lakini tumekiandika mimi na Shemeji. Kwa kwenye uandishi kwa haraka haraka, those are books.
Kwa haraka haraka naanza kugundua kwamba pengine mtindo wako wa maisha, Mwalimu Makwaya, mtindo wako wa maisha hauwezi ukawa kawaida. Natamani kufahamu hasa lifestyle yako kwa mfano.
Sijajua kawaida na usio kawaida wanadefineje.
Natamani hasa kufahamu ile mtindo wa maisha, at least hata kwa kutathmini kwamba kwa siku wewe ratiba zako huwa zinakuwa vipi.
Du.
Maana huwa najaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, muda baada ya muda mfupi tu utaona makala fulani, baada ya muda mfupi utaona makala nyingine, baada ya muda mfupi utaona makala nyingine. Sasa najaribu kuangalia mtu wa namna hiyo ana lifestyle fulani ambayo ni unique.
Okay.
Hebu tujaribu kupata hiyo style yako ya kuishi ikoje.
Sijui, lakini napenda kufanya vitu vingi na nina ndoto nyingi za kuzitimiza, au niseme nina kusudi kubwa la kulitimiza duniani kabla sijaondoka.
Yes. Mm.
Kwa sababu hiyo inanilazimu kuwa mtu wa ratiba sana. Kuwa mtu wa ratiba, lakini sio tu ratiba, bali kuheshimu ratiba zangu. Nina hudumu sehemu nyingi kwa vijana, makanisani, kwenye warsha. Kwa natembea sana ndani ya Tanzania. Nashukuru Mungu kwenye Tanzania sijafika mkoa mmoja.
Mm.
Kwa ratiba yangu inakuwa very tight. Sio uongo, kuna kipindi inakuwa very very tight. Lakini kitu kinachonisaidia ni huwa napenda kupanga vitu vyangu mapema.
Yes.
Kwamba mwaka unavyoanza najua mwaka huu kati ya vitu vyangu nitabezi kwenye 1, 2, 3, kwa naandika mipango yangu mapema. Kwa hadi aina ya vitabu nitakavyosoma wapi, kwa hata mialiko mingi huwa napataga mapema. Mialiko yangu mingi napataga mwezi mmoja before, miezi miwili before, miezi 6 before, hadi mwaka before.
Oh, wow.
Yani hivyo mtu anaweza kanitafuta miezi 10, anambia mwalimu, mwezi wa 10 tutakuwa na semina hii, tunaomba uwepo wako mwezi wa 6, kwa hivyo before, kwa sababu nishakutana na watu wengi, mwalimu tunakuomba wiki ijayo, anaambia wiki ijayo nitakuwa sehemu fulani. Wanaacha kuweka booking tena. Anakuja mwalimu nakuomba, ananiambia hivyo. Kwa hiyo anagundua sasa hivi hii tukimtaka tukumpata, wanafanya vitu vya mapema. Kwa sababu inanisaidia na huwa naheshimu sana ratiba yangu nayoiweka.
Okay.
Kwa kama nimeweka ratiba kuanzia mwezi wa kwanza, najua mwezi wa kwanza nitakosa tena hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes.
Inakuja kuivunja vunja hiyo ratiba kwenye mwezi. Kwamba mwezi huu nitafanya hiki, nitaenda hapa, nitakuwa hapa na huduma hapa, nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo inanisaidia kuja kuivunja kwenye wiki, kuileta kwenye siku. Kwa hivyo ni vitu vyangu. Lakini pia kwenye hizo ratiba zote mimi ni mwandishi. Kwa kila siku lazima niandike kitu.
Hata kama siposti kwenye mitandao ya kijamii, haina maana kwamba sijaandika.
Yes. Yeah.
Every day I do write. Kila siku naandika kitu.
Okay.
Yaani nitaandika hata mstari mmoja kuliko kupita siku.
Yes.